Caroline.
Mike na kamera za Ngomo Media leo zimekutana na Ramso Star, kijana ambaye yupo katika harakati za kupambania kutoboa ama kutafuta tobo katika muziki. Sasa jambo kubwa ni kwamba Ramso Star amejikuta akiingia katika misunderstanding na msanii Beka Flavour kikazi zaidi, jambo ambalo lilipelekea kutupiana maneno kati yake na Beka Flavour, lakini pia kitu ambacho kimepelekea sasa hivi mahusiano yake sio mazuri na Beka Flavour. Ilikuwaje? Ni vipi ameingia katika misunderstanding ama kutoelewana na msanii Beka Flavour? Yote hayo atayatolea ufafanuzi yeye mwenyewe, na ni kazi ipi ama ni vipi aliweza kushindwana ama kupishana kikazi zaidi yeye na Beka Flavour. Inakuwaje mzee?
Shwari, mambo vipi?
Kama kawa mishe zinaenda bwana.
Sepo watu. Fresh kabisa.
Kabla ya kazi ya Beka Flavour tayari ulishatoa kazi ngapi na vipi maendeleo yake yako vipi hizo kazi?
Kabla ya kutoa kazi na Beka Flavour nishe kutoa kazi kama tatu hivi, lakini pia nilitoa kazi moja inaitwa Pokea, kidogo ilienda, watu wengi waliijua kupitia kazi hiyo, kwa sababu nilikuwa nimemshikisha Inspector Harun Babu na kazi ilisogea kiujumla. Ndio.
Sawa, hiyo kazi ya Pokea ilikupa faida zipi ama ni kitu gani ambacho ulikipata zaidi baada ya hiyo kazi kimuziki zaidi?
Naweza nikasema kwamba kwa faida zipo mbili. Kuna faida ya kupata hela, lakini kuna faida ya kupata mashabiki nani. Kwa hiyo kazi ya Pokea ilinikutanisha na watu wengi mpaka nikaja nikafanya kazi na Beka Flavour. Ndio.
Okay, sawa. Ilichukua muda gani mpaka kumpata Beka Flavour, lakini pia connection ilikuwa vipi mpaka kumpata Beka Flavour na kuanza kuongea naye kuhusiana na masuala ya kazi, kurekodi na vitu kama hivyo? Lakini pia hiyo connection alikupata kama kuna mtu alikupatia alikuwa ni nani na ilikuwaje wewe kumpata Beka Flavour kikazi zaidi?
Beka Flavour mimi nilipata connection kwa jamaa msanii fulani anaitwa MC Koba. Alishawahi kufanya kazi na Beka Flavour. Kwa hiyo sababu ni mshikaji wangu, ni brother, tunaheshimiana, naheshimiana na wasanii wengi wakubwa. Kwa hiyo nilipomwambia naomba connection na Beka Flavour, alinitumia namba yake tu, lakini nikawasiliana naye, nikamwelekeza mpaka studio, akaja tukafanya kazi, hivyo ikawa hivyo.
Okay, sawa. Wakati mnawasiliana na Beka Flavour, negotiation ilikuwa vipi? Labda mlizungumza masuala ya pesa kabla ya kufika studio, kabla ya kurekodi?
Masuala ya pesa tulizungumzia, na tulivyoelewana ndo akakubali kuja studio, lakini alipofika studio kidogo kulikuwa na changamoto, kwa sababu kwanza changamoto ilianzia nilipompigia, tulivyopatana akaniambia basi sawa, nielekeze studio, studio ni wapi? Nikamwelekeza kwamba ni sehemu fulani. Akasema basi sawa, producer ni producer gani? Nikamwambia kuna producer fulani huwa anafanya kazi na Kings Music, anaitwa Damson Notation, huwa anafanya sana hata na Kituga, hata hii nyimbo ya bado ya Kituga ya juzi amefanya yeye. Kwa hiyo nilivyomuelewesha akaniambia basi fresh, mimi nakuja. Fanya mazingira ya usafiri ndo tu.
Kabla huko mazingira ya usafiri, mnaweza kuniambia labda mlinegotiate vipi, mlikubaliana vipi katika mazingira ya kipesa kwamba utamlipa shilingi ngapi kabla ya kuanza kuzungumzia kwamba studio, producer na vitu kama hivyo?
Kwa kweli siwezi kuongelea siwezi kuongelea hela kwa sababu ni siri ya mtu. Unajua, sema kwamba ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo Beka ndo tukakubaliana pale, nikamtumia nani, tukatumia usafiri, tukafuata pale kwake Tabata, mpaka akafika studio. Kwa hiyo mambo yakawa hivyo, lakini sasa anafika pale studio,
Kabla yuko studio, right? Ni kitu gani ambacho labda wewe ulikiamini zaidi kwamba kama nikifanya kazi na Beka Flavour nitapiga hatua hizi na hizi na hizi? Kitu gani ambacho labda kilikushawishi zaidi na wewe ulikuwa unatarajia kitu gani kwamba pale utakapofanya kazi na Beka Flavour utakipata iko kitu kimuziki zaidi?
Kitu ni kimoja tu, kwa sababu unajua unapomshirikisha kwanza msanii kuna malengo ambayo upo nayo, lakini pia kwa upande wangu nilikuwa nataka tu kuongeza mashabiki, pia kazi ziweze kusonga, kwa sababu ni wasanii wengi ambao wapo kwenye industry ya muziki, lakini pia nilikuwa nafikiria kwamba ni msanii gani ambaye anaweza akakaa, ila kutokana na nyimbo ambayo unaweza ukaitengeneza ndo ambayo inaweza kukuelekeza kwamba kwa staili hii hapa msanii fulani anaweza akakaa, kwa sababu kabla ya kuongea na Beka Flavour nilikuwa nimewasiliana na Best Nasso, akanambia fresh, kuna kiasi baadhi nikamtumia, lakini mwisho wa picha nikaja kuona kabisa hapa anatakiwa akae Beka Flavour. Yes.
Hapo kwa Best Nasso ulimtumia kiasi, lakini baadaye ukaja kuona kwamba hii ama katika hii ngoma mbona kama Beka Flavour anafiti sana. Vipi kuhusiana na pesa ambayo ulimtumia Best Nasso, alikurudishia ama ilikuwa vipi?
Best Nasso sijamwambia nirudishie kwa sababu bado hilo ni deni la kufanya kazi. Kwa hiyo bado siku zijazo baadaye watu wazidi tu kutazama kazi zangu. Nitakuja kuwafanyia surprise Ramso Star featuring Beka nani eti Best Nasso. Kwa hiyo kazi ipo, itakuja muda sio mrefu.
Beka Flavour kafika studio linaambia kuna changamoto zilitokea. Okay? Sasa anza ku list down ama kutuambia ama kutuelezea hizo changamoto zilikuwaje ama zilikuwa ni changamoto zipi?
Changamoto zilikuwa za kawaida sababu kila changamoto inatatulika, lakini changamoto ambayo nilikutana nayo au alikutana nayo Beka ni kwamba mimi kabla ya kumleta Beka pale nilikuwa kuna biti fulani nilikuwa nishaanza kuifanyia verse, nilikuwa na chorus nishaipangilia, lakini Beka alipofika hapa studio akasikilizia ile biti, nakumbuka alikuja na producer yake na Maximizer, akaisikilizia ile biti lakini hakuendana nayo. Akasema tu kweli, jamani, hii biti siwezi kufanya kwenye biti. Kwa hiyo kama mna biti nyingine leteni, lakini kama hamna nyingine niondoke. Kaambia basi sawa. Unajua kiukweli msanii hawezi kukataa beat kwa sababu msanii yeye anasikilizia afu anaandika, umeona? Lakini Beka alikataa. Kama fresh kuna beat, ndio tukachagua beat, akasema, tukamwambia hiyo hapo. Ndo akamwambia producer iongeze speed hadi mwisho. Kwa hiyo ikawa beat tena ya kukimbia. Kwa hiyo fresh mambo akawa yameenda hivyo, mwisho wa picha tukarekodi hadi kazi ikakamilika.
Sawa, kazi msharekodi, mmerekodi studio, misunderstanding kati yako na Beka Flavour zilianza vipi ama ilikuwaje?
Ni kwamba baada ya kutoa ile audio, Beka Flavour nilimtumia ile audio, lakini nilipomtumia akaisikiliza akasema kazi nzuri. Kwa hiyo jipange mwanangu kwa video tena, akawa ananipanga utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya mazingira yatakuwa nakaa fresh. Na maana tulikuwa tayari tushakuwa wana, unajua wana. Nikamwambia basi fresh, mimi ngoja nitakucheki, ngoja ni seti mambo yangu. Mwisho wa picha nikaja nikapangilia mipango ikakaa sawa, ikakaa safi. Ndio nikampigia Beka, Beka naye ndo akanambia bwana, sasa hivi hebu nitumie kwanza hiyo nyimbo nisikie. Siku ile ulinitumia ndio, lakini sijasikia vizuri, hebu nitumie nisikie. Nikamtumia ile nyimbo, lakini baada ya kuisikiliza akanambia hasa hapa inatakiwa utoe kiasi fulani, kiasi fulani, inatakiwa ununue nguo, sio nini. Akaongea vitu vingi, nikamwambia basi sawa, lakini mazingira ya fresh mimi nitayapangilia. Baada ya hapo
Labda unaweza ukatuambia labda iko kiasi ambacho alikisema ilikuwa ni shilingi ngapi?
siwezi kuliongelea sana kiupana kwa sababu unajua vitu vingine inakuwa baina ya watu wawili, lakini kuna kiasi alichoniambia nimtafutie. Ila hakikuwa kikubwa, lakini pia hakikuwa kidogo. Hakikuwa kidogo kwa upande wangu, lakini pia hakikuwa kikubwa kwa mtu ambaye ana msimamizi. Niongelee hivyo labda naweza nikaeleweka. Kwa hiyo Beka bwana akanambia basi, nikamwambia basi sawa, ngoja nitakucheki. Baada ya kufanya mishe hizo sijakipata kile kiasi, lakini nikaja nikamwambia brother, tunaweza tukafanya hivi tukasema. Asema basi sawa, lakini hii ngoma bwana mimi naiona kubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho nakushauri sasa hivi tuanze kuibomoa, alafu uniletee hii data, si tuipeke kwa producer gani, tuanze kuifanyia mix upya, si tuipeke wapi, tuipeke wapi, alafu ukaelewane na hao ambao utawapelekea mkaelewane bei. Kwa hiyo akawa kama ananitengenezea tena mazingira ya kufanyaje, ya kuanza kuharibu hela. Sasa kweli nikafanya vile kama alivyosema, lakini producer nikaenda kwa producer wangu Damson Notation, akaisikiza, akampekea producer wake mwingine, wakaitengeneza ikakaa sawa. Nilipomwambia Beka kwamba kazi imekaa sawa, akanambia hapana, mimi nimekuambia uilete huku kwa producer ambaye mimi namwamini. Nikaona kabisa hapa mshikaji atakuwa ameshaanza kuzingua. Basi baada ya hapo ndo yakatokea yale mabishano, mwisho wa picha hata kuja kwenye video moja kwa moja akagoma. Sawa, mimi nikaona kwa sababu kazi ni ya kwangu, Mimi ndo nina deni na mashabiki zangu. Hasa hapa nisipofanya video nitakuwa nimeweka deni na mashabiki zangu, sio Beka.
Labda unakumbuka neno la mwisho kukwambia Beka Flavour ni baada yani hayo mabishano, wakati mpo katika mabishano, neno gani la mwisho ambalo alikuambia Beka Flavour ambalo ndo likakukata kabisa na wewe ukasema okay fine, kwa sababu kazi ni ya kwangu, acha mwenyewe nipambane nao, mimi mwenyewe nifanye video na vitu kama hivyo?
Neno la mwisho ni baada ya kuniambia maneno hayo, afu akaja akanambia, lakini kabla ya yote, kabla hujafanya hivyo ambavyo nakwambia hivyo, nitumie kwanza 30,000 ya Heineken. Sasa nikafikiria 30 na kubomoa nyimbo wapi na wapi. Sasa ndo nikaja nikajua kabisa huyu mshikaji huyu ananitengenezea mazingira sawa tu, kwa sababu hata mbuyu ulianza kama mchicha fresh, mimi ngoja nipambane tu. Ndo nikaamua tu kufanya nyimbo mwenyewe video, ndo akina wanangu akina Lingo ndo maana wakahusika kwenye video, lakini mshikaji ambaye ina maana nipo nao fair sana, kwa hiyo hata sijajisikia mpweke kwa kweli. Kwa hiyo baada ya hapo ina maana baada ya kutoa ile kazi nikaja nikaiupload video YouTube kwenye akaunti yangu ya Ramso Star TZ, lakini baada ya hapo sasa nilikuwa nachukua zile teaser nilikuwa naweka kwenye na post kwenye akaunti yangu ya Instagram, ndo balaa likaanzia hapo. Ina maana yeye sasa alikuwa anakuja Insta sasa. Kwa pale sasa si unakutana na shabiki zako. Kwa hiyo yeye pia anakuja anadondosha comment, video yenyewe ndo hii. Zipo nani, zipo SMS zake hizo nilizokuwa najibishana naye. Kwa hiyo kitu kama hivyo, yani nilikuwa sijapenda.
Kwa Insta alikuwa anakuja kwenye comment au alikuwa anakuja DM?
Alikuwa anakuja kwenye comment, labda kama utojali nisome comment hata mbili hivi.
Itakuwa kitu kizuri zaidi hapo ukisoma hizo comment ili tujue Beka Flavour majibishano alikuwa na comment kitu gani katika kazi yako eh?
Beka Flavour alituma, we mwana una akili hata kidogo. Umeona? Nikasema we mwana una akili hata chembe. Ulitaka mimi nionekane kwenye video hii mbaya kama hiyo? Nimekusupport kwenye video audio, kwenye audio bado na jeuli unaleta. Haya, pambana, utafika unakotaka kwenda. Kujua kwako kusifanye sijui udharau wasanii, mkisaidiwa mnasahau na mnaropoka ropoka tu. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo ndo nikaja nikamwambia ni Mungu pekee ndiye anayejua riziki ya mtu. Ni Mungu pekee ndiye anayejua riziki yangu, lakini pia sio wewe Beka Flavour. Alafu mimi hapa ndio uwezo wangu ulipoishia kwenye hii video, ila watu wangu pamoja na shabiki wameipokea hii video kwa mikono yote. Kwa hiyo
Nimeona hapo umepost Insta, ume screenshot comment then ukapost Insta. Uoni kama ni kama unamchafua hivi Beka Flavour afu kwa design hiyo, uoni kama inaweza ikakukosesha opportunity kwamba watu kuona okay, huyu mchizi tukifanya naye kazi nikishindwana naye tu ananipost? Uoni kama kuna namna unajitengenezea kukosa opportunity kama hizo kufanya kazi na wasanii wengine?
Hapana, labda nifafanue. Mimi nilikuwa nimeposti kazi, lakini pia nilipoposti kazi yeye ndo akadondoka kwenye comment. Alipodondoka kwenye comment akafanyaje? Ile baadaye ile video ndo nikaja nikaifuta. Kuna kitu nilichokuwa narekebisha ndo nikajikuta nimeifuta. Kwa hiyo nilivyofuta niifuta pamoja na zile nini? Na zile comment. Ila kwa sababu ya baadaye nilikuwa nishai screenshot, ndo maana nikakuonesha sasa hivi ambayo nime screenshot.
Fine, baada ya yote kutokea, umeelewa, kuposti comment ya Beka Flavour, misunderstanding, kutoelewana, kupishana, vitu kama hivyo, ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwako, lakini pia ni kitu gani ambacho kimepungua kwako? Lakini vipi kuhusiana na watu wako wa karibu, waliwahi kukuambia labda kukushauri kwamba yo ulichokifanya bwana sio sahihi, ama watu wako wa karibu wana react vipi kwa swala lako la misunderstanding kati yako na Beka Flavour, au pia kuposti screenshot ama comment ya Beka Flavour?
Niseme tu kwamba hajanipunguzia kitu wala hajaniongezea kitu, kwa sababu mtu akikufanyia kitu kibaya usi comment kwamba kila kitu chake ni kibaya, lakini pia mtu akikufanyia ubaya usimrudishie ubaya. Kwa hiyo vitu vingi vinatokea alafu maisha yanakuwa yanabaki yanaenda.
Lakini kwa upande wa shabiki zangu na ndugu zangu wa karibu wameniambia kwamba kila mtu anaweza akawa labda ni mwema kwako, lakini sio kila mtu ni mwema, unaweza ukamfanyia kila jema. Kwa hiyo watu kama hao wapo, mtu unaweza ukafanya naye kazi, mlikuwa mmepatana, lakini baadaye akaja akakugeuka. Sawa, we mwache, kwa sababu rafiki mmoja asikufanye uone kila rafiki ni mbaya. Kwa hiyo ndo nikawa nikachana, ina maana hata majibishano, hata kumpigia simu, yeye ndo kaniblock, lakini mimi nipo fair. Yeye mwenyewe ndo aliyekuwa ananiambia kuna voice alonitumia juzi akanambia, yani wewe mwanangu wewe hauna akili hata kidogo. Hauna, yani kaongea vitu vingi katukana hapo. Basi baadaye mimi sijamjibu hata kitu kimoja, ila nikaja nikaona tu basi muda mwingine ujue hata kuna utoto kwa watu wazima ujue. Naweza ikawa ni utoto. Nikaja nikamwambia ujue mwanangu wewe unazingua, lakini sawa kama wewe unaona kama mimi labda ni mkosaji kwako fresh. Ndo akaja akanambia kama utasikiliza voice hii naomba unitafute afu tuyamalize. Mimi nikaona kwa sababu sina kosa, sasa nitafute kwa lipi? Ndio kwa kumshobokea mtu ambaye akushobokea. Nikaona
Fine. Neno la mwisho kwa mashabiki zako kuhusiana na kazi yako mpya na mwenendo wako wa kimuziki.
neno langu kwa mashabiki nawaambia tu kwamba wazidi kutazama akaunti zangu, peji zangu. Ukiingia Instagram unaandika Ramso Star Official, ukienda YouTube unaandika Ramso Star TZ. Pia usisahau kusubscribe kwenye akaunti yangu, lakini pia kazi nimedondosha pale, japo Beka hayupo, lakini najua utaenjoy sana, utaenjoy kwa sababu kumefanyika vitu vingi vya kujiongeza kwa sababu kwa ukosefu wa Beka. Lakini pia msisahau kufuatilia akaunti zangu kwa sababu nadondosha kazi kila kukicha. Kwa hiyo hata baada ya kazi hii kuna kazi nyingi ambazo zitadondoka kwa sababu nina connection na wasanii wengi. Pia kuna kazi nyingi ambazo nimeziweka tu store, nasubiri hii kazi iendende afu nije nidondoshe kazi nyingine.
Sawa, sisi pia kama Ngomo Media tunakuwish all the best katika muziki wako and major brace, utapenetrate, utapata tobo na wewe utafahamika, utakuwa juu and muziki utasogea na kipato kitakaa fresh.
Nashukuru sana watu wasiache pia kufuatilia Ngomo Media. Ni watu ambao wako fresh, ni watu ambao wanaleta kazi nzuri kila kukicha. Fresh, bless sana.
Umemaliza?